Ladies and gentlemen, popote mlipo, ninawasalimu hamjambo. Karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako nambari moja pekee cha Kenyan Media. Mimi nafahamika kama Mr. Eagle Ezra. Tega lako sikio ni kupashe na kukupakulia yale ambayo yametendeka. Wapenzi watazamaji, wacha tu niweze kusema hivi. Inaonekana kwamba vitisho vya Rais William Ruto kusimamisha maandamano ya vijana wa Gen Z ambavyo aliweza kuvitoa siku ya Jumapili tarehe 21 mwezi ni wa 7 mwaka 2024, inaonekana kwamba vile vitisho viliweza kutia vijana hawa nguvu. It seems that those threats, they energized the Gen Zs ahead of Tuesday protest. And now hawa vijana wa Gen Z, unajua ni vijana ambao wako leaderless, wako partyless na wako tribeless. Ni vijana ambao hawawezi ongozeka, wanataka tu uweze kuwasikiliza jinsi ambavyo wanataka, na sheria zao ambazo wanatoa sio eti ni za kuharibu nchi, ni sheria za kujenga taifa. And now wameweza kumtumia William Ruto matakwa 14, 14 demands, kwa sababu wamegundua wanamtumia 3 to 4 demands hataki kufanya. Now they have sent him 14 demands ambazo wanataka ziweze kufanya kazi kipindi ambapo wanaelekea kuandamana Tuesday, na wanaeleza hivi, those 14 demands haziendi kuzuia maandamano ya Tuesday, hapana, wataandamana. But from Tuesday 23rd July 2024 onwards, wanataka hivi, kama President Ruto anataka yale maandamano yaweze kuisha kuanzia siku ya Jumatano kuelekea mbele, now they are demanding those 14 demands, 14 issues to be implemented. Sitaki nipoteze muda wenu mwingi, tunataka kuzungumza hapa hivi jinsi ambavyo unaona hapa wakaandika hivi: our non-negotiable demands to dictator Ruto and his greedy government. Yaani wanasema kwamba matakwa yao ambayo wanasema kwamba hayataweza kuondolewa wala kuweza kuongezewa kuelekea kwa Rais William Ruto pamoja na utawala wake, ambayo wanataka yaweze kutekelezwa mara moja. Number one, I don't want to waste your time. Number one, wanasema hivi, as we head on Tuesday 23rd July protest, number one, obey all court orders and the money which came from scrapped offices of CAS positions and the offices of First Lady and the Second Lady and the Prime Cabinet Secretary's wife must be redirected to employing teachers and doctors. Wanamwambia mtukufu rais, number one, kipindi ambapo tunaelekea Tuesday maandamano, jaribu kufuata sheria kutoka mahakamani. Wanamwambia hizo ni sheria gani? Number one, sheria iliweza kuzuia serikali isije kutupilia mbali maandamano ya vijana wa Gen Z, kwa sababu last week Inspector General acting Bwana Douglas Kanja aliweza kuzuia maandamano ya vijana wa Gen Z, and now on Friday mahakama ikaamuru kwamba serikali kuzuia maandamano ya vijana wa Gen Z ni kinyume na katiba. Now the Gen Zs want President Ruto and his regime to follow what court ordered. Number two, yani katika hiyo statement ikaendelea kwamba zile pesa ambazo ziliweza kutoka kwa vyeo ambavyo Rais William Ruto aliweza kuzika vya CAS, vyeo vya First Lady Office, Second Lady Office and Prime Cabinet Secretary's Wife Office, zile pesa ziweze kuelekezwa ziwaajiri walimu pamoja na madaktari. Sio mimi nimeweza kusema, ni barua ya vijana wa Gen Z.
Number 2, scrap the useless housing levy and publish proper audit of how the money has been used the last one year and refund all the contributions. Wanamwambia kwamba aweze kusimamisha mchakato wa kuweza kufyonza pesa kutoka kwa Wakenya eti kwamba zinajenga nyumba za bei nafuu. Kutoka hapo kipindi ambapo amesimamisha zile pesa ambazo zinatozwa Wakenya za kujenga nyumba za bei nafuu, wapige hesabu, wafuatilie jinsi ambavyo zile pesa zimetumika, kisha waweze kuwarejeshea wananchi pesa zao ambazo wamekuwa wakiwatoza. Number 3, proper and detailed audit of the national debt. Wanataka yale madeni yote ambayo Kenya iko nayo yaweza kuchunguzwa, yakaguliwe, kwa sababu kila siku tunaambiwa eti kwamba deni la Kenya linaongezeka. Linaongezeka kivipi? Kwani hatulipi? Sasa wanataka basi ukaguzi uweze kufanywa na hiyo ripoti iweze kuchapishwa, Wakenya wote waone. Number 4, sack all government officials with criminal records and start arresting the former CS of Agriculture Mithika Linturi for the fake fertilizer. Wanamwambia namba 1, wafute kazi wale wafanyakazi wote wa serikali ambao wako na criminal records, akina CS Chirchir pamoja na wengine. Kutoka hapo, kamata aliyekuwa waziri Mithika Linturi kwa kuweza kuwauzia Wakenya mbolea gushi, fake fertilizer. Number 5, full restoration of Linda Mama program and total scrapping of the oppressive SHIF. Wanataka Linda Mama program ambayo ilikuwa imeletwa na former First Lady Mama Margaret Kenyatta iweze kuletwa. I think hiyo program ilikuwa inawasaidia kila mama. Then from there wanataka Social Health Insurance Fund iweze kutupiliwa mbali, turejeshewe NHIF. Number 6, constitute the IEBC within the 30 days to facilitate our move to recall all reg MPs and hold fresh elections. Wanamwambia kwamba tunataka uweze kuharakisha mchakato wa kuweza kuwateua makamisheni wa IEBC na chairperson. Kutoka hapo itakuwa ni rahisi tuwafute kazi wale wabunge ambao hawasikilizi wananchi. Mfano, tukiwa tunaelekea katika mchakato wa wabunge kuwapiga msasa wale mawaziri ambao wameweza kuteuliwa wapya, wananchi hawana imani na wale wabunge. So wanataka IEBC iweze kuundwa mapema ili tuweze kuelekea katika uchaguzi. Number 7, obey all court orders, cancel all plans to take our police force to Haiti and recall those deployed immediately. Wanamwambia kwamba mahakama hapo mwanzo iliweza kutupilia mbali serikali isije kawatuma maafisa wa polisi upande wa Haiti. So tunataka uweze kucancel hao maafisa ambao unazidi kutuma Haiti na wale ambao ulikuwa umekwisha tuma Haiti warejeshe mara moja. Number 8, wakasema kwamba employ all JSC teachers to permanent and pensionable terms, include those sacked during the recent strike immediately. Wanamwambia kwamba Mr. Ruto, these are the demands we have been sending you, but inaonekana kwamba una ignore. Now let us repeat. Number 1 ama number 80. Number 80, ajiri walimu wote ambao wanafunza junior secondary school waingie kwenye kibarua cha kudumu. Alafu kutoka hapo kuna wale ambao waliweza kufutwa kazi kipindi ambapo walikuwa wanatetea unga wao, waongezewe pesa, warejeshe kazini. Namba 9, wakasema kwamba employ intern doctors, waajiri madaktari ambao hawajaweza kuajiriwa. Namba 10, reduce all MP salaries and allowances to be capped at 200,000. Wanataka kwamba wabunge waweze kupunguziwa mishahara mpaka shilingi 200,000. Wasipokee 700,000 na tuoni kazi, wapunguze mpaka shilingi 200,000. Number 11, scrap the useless wasteful position of women rep. Hao wanataka kwamba nafasi za kina mama za women rep ziweze kuondolewa. Kutoka hapo hizo pesa ziweze kuelekezwa ili kuongezea mishahara wafanyakazi wa serikali.
Wanaeleza kwamba kuna wale wafanyakazi ambao wanapokea mishahara ambao ni kidogo. Kutoka hapo namba 12 wakasema kwamba restore school feeding program fund. Wanamtaka Rais Ruto arejeshe mfumo wa kuwalisha wanafunzi shuleni ambao alikuwa ametupilia mbali. 13, all government officials and public servants must travel around with government owned vehicles, trains, aeroplanes and helicopters. Wanataka kwamba wafanyakazi wa serikali watembee na ndege za serikali, sio zile za kwenda kuabiri. Wanaeleza kwamba kipindi ambapo wanaenda kuabiri wanafanya nini? Wanachafua pesa za serikali. Number 14, Ruto should stop state capture of the judiciary, legislature, resign with immediate effect for selling the country to the West and International Monetary Fund. So wanamtaka Rais Ruto hivi. Kitu cha kwanza, wacha kuteka nyara judiciary, mahakama. Wacha kuambia mahakama kwamba tunataka uweze kuamuru hivi na vile. Wacha kuamuru jinsi ambavyo bunge litafanya kazi. Wacha bunge, wacha mahakama, hizo institution ziweze kujisimamia. Then kutoka hapo tunataka uweze kuresign. Ukitoka mamlakani bila shaka tutakuwa sawa. What is your take on that? What is your take on that? Sema nasi narejea na mingi tena zaidi. Je, do you agree with these 14 demands from Gen Zs? Ama unakataa? Kama unakubaliana basi tuambie. Kama unakataa vile vile tuambie. Kipindi ambapo unaelekea kuondoka, tafadhali na kuomba usiondoke bila ya kupiga subscription, kwa sababu ukipiga subscription utakuwa umechangia kwenye ukuaji wa kituo hichi. Tuambie ni ambalo ulipo, bila shaka nasi tutafurahi. God bless you. Let's meet to the next video.